Wapenzi watizamaji wa Othman Michael Online TV, kuna historia fupi tu ya maisha ya Sheikh Othman Michael. Mji huu unaonekana ni mji mkongwe. Tutaona ndani hapo mji huu, tutauona ndani, lakini tuanze mazingira ya nje. Mji huu kwa kweli una historia kubwa na mimi. Mji huu, ndoa ya kwanza ya miaka 16 iliyopita Mwenyezi Mungu aliikadiria katika ardhi ya hapa.
Mashallah.
Ndoa hii bwana, nilikuja kuposa nyumba hii, zinaitwa Zilipendwa. Halafu tulikaa hapa, ndio ndoa ilifungishwa, kiasi ambacho baba mkwe aliniambia hivi, binti yangu nakupa, lakini ukiishi naye kidini, basi insha Allahu taala mtaenda kufanikiwa.
Mashallah.
Na binti yangu sihitaji mimi chochote. Huku kwetu kijijini kunaolewa kwa ng'ombe na mkaja, zawadi ya mama. Lakini yote haya tunaweka pembeni, tunaifuata sunna, tunafuata mwendo wa dini. Mi sihitaji hata shilingi, wala mama mtoto hahitaji shilingi, wala babu mtoto. Lakini hata kama inawezekana binti hahitaji chochote, basi tunaomba majana. Si tunachotaka ni hilo jambo la ndoa. Yani aliondosha ile tamaa. Lakini baada ya hapo akanambia, nakupa kwa ajili ya dini, kwa sababu nimekuona ukitoa hutuba pale, naona na wewe ni mtu wa dini, na kama utaishi hivyo naye Allah atakufungulieni rehma. Kipindi hicho nakuja uwanja huu sina baskeli, sina kibanda, hizo nguo zenyewe nauli ya kurudi Dar es Salaam sina, lakini kwa sababu mzazi yule alinibariki ndo maana nampenda sana.
Amina inshallah.
Alinibariki kwa maisha ya mimi, naona nimefanikiwa, na nisiposhukuru nitakuwa ni miongoni mwa wasiokuwa na shukurani, kwa sababu man la yashkuru qalilan la yashkuru kathira, asoshukuru hata kidogo hata kingi ukimjazia.
Mashallah. Hawezi.
Sasa wasia ninaupata kukupeni wakwe, msiwakatae watu wenye dini kuwaoza mabinti zenu kwa sababu hawana kitu. Wasimkatae mtu mwenye chumba kimoja, baadaye Mungu atampa vyumba 10 huyo, atampa vyumba 10 huyo. Lakini pia ndoa inayofanyika kwa gharama nyepesi ndio ina baraka. Na vile vile mtu akija kuoa usimkomoe, mfanye sehemu ya mwanao, muombee dua. Akienda kuishi vizuri na binti yako, faida inarudi kwako. Ni kweli kuna kauli aliizungumza ima yeye baba mkwe au wengine. Nasema yeye si shekhe wa kiilmu, lakini ana maisha ya zaidi ya shekhe kwa ilmu, kwa sababu alisema huyu siwezi kumtoza tozo kubwa, kwani hata akija Dar es Salaam huko atakuja mikono mitupu. Jamani, na hapa pashakuwa nyumbani kwake. Hadha la yumkin, jambo hili ni muhali, haliwezekaniki. Kwa hiyo kupitia jambo hili, hizi zote ni baraka. Na kweli leo mimi nimeingia katika mji huu na magari zaidi ya moja, baraka ya hali ya juu na zawadi ninazokuja basi. Lakini sasa si mji huu, mji huu tayari ushahamwa, wanakaa sehemu zingine ambao amma karibu nitakuonesha hivi sasa jengo wanaloishi kwa sasa. Tuliingia hapa, msalimie Bibi Omari yetu hapa katika mji wetu huu, mashallah, baraka kubwa hii. Mji wetu huu mashallah, tulikuja tukaposa hapa, lakini hivi sasa tumehamia mji mwingine. Soon takuonesha wapi mji mwingine. Asante sana mpenzi mtazamaji. Tukiwa tunaendelea na introduction myself, inasema hivi basi, miji hii ya mbali mashallah mashallah mashallah, ndo tulimuokota. Manake kuokota embe dodo mrembo huyu mashallah, miaka 16 17, wallahi ni mingi. Nilikuja huku kufanya harakati ya dawa. Sasa basi, unajua Dai, mtu ambaye anatangaza dini ya Allah. Pokea tu. Mtu ambaye anatangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah lazima atampa nusra na msaada wake. Anasema intansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, fanyeni kazi yake Allah. Sasa maji lakini itabidi niongeze jingine. Mfanyeni kazi yake Allah, mnusuruni Allah na Allah atakunusuruni na atakupeni thabata katika miguu yenu, katika nyayo zenu. Sasa basi, geuka huku habibti. Sasa basi, ahamu shay, nilikuja siku 40, 40 days, nilikuja 40 yauman katika mkoa huu kumtangaza Allah, sina ninayemjua. Nilikuja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo ni kijana mdogo wa miaka kama 21 kama sijakosea. Nikaja dawa. Wakati nakuja wenzetu wakaambiwa vijana wadogo baada watafute maisha, wao wanaenda kulala msikitini, wanaenda sijui Singida, hawaendi kibiashara, wanaenda dini dini, madarueshi, watoto wadogo mnaoharibu. Hakuna kuharibika. Tukaja kumlilia Allah, kufanya dawa, hatimaye huku huku nikapata kuoa. Ndio ujue ardhullahi wasia, ardhi ya Mungu ni pana, ina mambo yake. Lakini kwa sababu nilikuwa katika harakati na huko huko kukafunguka, wallahi nilimpata mke mwenye baraka kubwa sana. Ndio pale wanauliza Sheikh Othman anawezaje kukaa na wake wawili watatu nyumba moja, kwa sababu wake zetu hawa tumewapata kwa nusra na msaada wa Allah katika njia ya Allah, na tunapata utulivu wa hali ya juu kweli kweli. Angalia mfano huyu ahli yangu mkubwa, kwa vile alivyoolewa na dai, na hata kabla sijamuoa alisikia nasiha ninazozitoa, naye akawa ni tabligha mwenye kufikisha dini ya Allah. Ashai kunifanyia tashkili niongeze mke, ni gumu sana kwa wanawake, lakini yeye ni kitu hakimtingishi. Lakini kwa sababu ni zawadi hii, mimi nasema kutoka kwa Allah, toka siku ya kwanza namuoa mpaka leo, yani mpaka hivi sasa, kana kwamba yani ndo tumeoana upya. Billahi alaikum, mashallah, mara 10 niseme neno moja hivi, huyu ahli yangu Allah ni shahidi, na Allah atubariki, atuweke mbali na vijicho. Allahu akbar. Tunaweza kupitisha sio mwaka, miaka miwili mitatu, yani hata ile kutatizana kidogo hakuna kabisa, hakuna kununiana. Siku zote ni siku za furaha, mpaka kila mmoja anamuombea, anaomba dua afe yeye kabla ya mwenzie. Mimi naomba nife mapema kabla yake, yeye anaomba afe yeye mapema, kwa sababu nikifa mimi mapema, yeye akifa mapema, nahisi maisha yatakuwa magumu. Na yeye nikimwambia kuhusu kufa kufa, sura yake inabadilika rangi, anataka atangulie yeye. Ni ile kushibana. Sasa mimi nataka kusema maelewano haya, mafungamano haya, sio ujanja wa mimi wa huyu, au si ujanja wake, wala si ujanja wangu, wala si ujanja wa wazazi wetu, ni Allah. In tansurullah yansurukum. Hata watoto wana utulivu mkubwa, mashallah. Unaona mtoto kama huyu, Allah ambarikie sana. Huyu analala kama mtu mzima huyu. Wote hawa yani wakilala usiku mpaka asubuhi, ukiamka wewe ndo wanaamka. Sasa tuna promo tu kwamba kazi ya dawa isiachwe, ni kazi ina thamani sana. Ni kweli si kweli? Hebu sema ni kweli si kweli? Ashasema, sema kweli. Bismillahirrahmanirrahim. Sasa kule mji umehama, umehamia huku, ambayo hivi sasa nyumba ya kwezetu hizi huku, Alhamdulillah, barakallahu fikum. Na huu ni mji mpya na bado unaendelea kuwekwa sawa, mji wenye mashamba makubwa na wasaa mkubwa kabisa. Kwa hiyo hivi sasa tunapatikana kwa hapa, na hivi sasa tumekuja kumchukua mkwe wetu twende kufanya muhadhara msikitini insha Allahu taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.